Asante sana mpenzi mtazamaji na karibu kutoka kwa mapumziko. Hii leo tuko hapa Machakos ambapo tunachangia katika mada ya leo ya mustakabali wa uchumi. Wacha tusikie wana Machakos wana yapi ya kusema kuhusu mada ya leo. Karibu, naanze na majina.
Naitwa Dennis Simiyu. Mimi nikisema hivi, President na hii serikali ambayo iko saa hii, si tulichagua na tulikuchagua kwa upendo na tukajua wewe utafanya uchumi wetu iende ikuwe rahisi katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sasa wa Kenya maisha imekuwa ngumu, hata imekuwa saa hii hakuna chochote kinaendelea nchi yetu. Tungetamani sana jinsi ulituahidi, wewe mwenyewe ulituahidi, primary itakuwa free, secondary itakuwa free. Sasa hii tumekosa, hata mimi mwenyewe mtoto wangu hajaenda shule because vile uchumi iko, hakuna pesa, hakuna pesa, President. Kwa hivyo tafadhali sana uangalie na hii serikali ambayo umepanga, hii serikali yako, hawa watu ambao kwa serikali ndio wanakuharibia jina ambao unajua wewe unataka kuondokea, wakuache wewe kwa shida 2027, wakuwe unabishana na watu na ambao hawa ndio wanakuharibia serikali yako. Tafadhali sana angalia mikakati venye utapanga serikali yako. Sisi wa Kenya tuna imani na wewe, hatujachoka. Hata kama wengine watakupiga, hatujachoka, but kumbuka wa Kenya tunahitaji maendeleo ile ulituahidi. Wazazi wanahangaika sababu ya shule, sababu ya vile maisha iko ngumu. Tafadhali sana President, uangalie Wakenya sana. Asante sana.
Anza na majina na tupe maoni yako.
Kwa majina naitwa Haimba Harrison, mimi ni mkazi hapa Machakos, mwanafunzi wa Machakos University. Nasema kwa wanafunzi tumeumia sana na model ya funding yenye president aliweka. Inabidi mwanafunzi nianze kujituma kufanya vibarua ili nikimu masomo yangu na nijiendeleze. So president, kwa masuala ya uchumi angazia sana sana wanafunzi kwa sababu niki graduate hata sina matumaini ya kupata kazi mbeleni. Maana wanaofanya kazi ni wazee, watu ambao miaka imeenda. So sisi hata hatuna matumaini. Inabidi tunajiingiza, tuko na tumefuzu kimasomo lakini inabidi nafanya kazi za kijungujiko huku nje ili kujikimu maishani. Asanteni sana.
Karibu, naanze na majina.
My name's John Bosco Muinde Kamali. I'm a resident of Machakos town. On economy, I can say the following. From where we are coming from, I think there is an improvement. Let's be fair. The price of unga last year and today is different. I think that is obvious. Can we do better? The answer is yes. So on that note, we encourage those who are in a position to keep on keeping on to improve our economy and our other things. On top of that, I would also want to point out something to do with the few guys in the media. Please, we can do better with more positive news. These news of horror have become too much. Please, let's have some positive news. Let's encourage each other. But for economy, we are on the right track. Let's encourage our government to improve it. I think that's what I have to say for now.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos. Kwa sasa wacha tuelekee kwa mwenzangu Asiba akiwa Nakuru, tusikie ni yapi ako nayo kutoka kaunti ya Machakos. Mimi ni Enoch Musui.
Naam, asante sana Mswi uliosema ni kaunti ya Nakuru. Mimi Evans Asiba, tukija moja kwa moja kutoka kaunti hii na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza tuna wakazi wa kaunti hii, pengine tuambie maoni yao tu au sauti yao kuhusiana na swala nzima la mustakabali wa biashara, niseme tu kwamba uchumi wa taifa, tulipokaa taifa ni wapi, tukiangalia kibiashara na pengine nyumbani mambo vipi, na pengine tu gharama maisha. Kwa moja kwa moja, hacha nizungumze na wakazi wa hapa. Ukianza tu kwa kujitambulisha majina, pengine tuambie ukiangalia uchumi sasa hivi uko vipi?
Kwa majina ni Brian Mwendwa, mkazi na mfanyabiashara hapa mjini Nakuru. Kusema ukweli, uchumi hauko mahali pazuri kabisa. Truth be told, things are not good at all. Tukiangalia kama upande wa biashara, mambo circulation ya pesa si vizuri kama tukiangalia pale nyuma. Vitu hata ukiangalia profit margin is not good at all. Yani ni kung'ang'ana na mambo si mazuri, uchumi sio mzuri. Tungeomba serikali kama ingewezekana mambo ama waweze kulegeza kamba, tukiangalia katika upande wa kuchukua kodi na circulation ya pesa iweze kupatikana, sababu unajaribu kupangia hata zile pesa kidogo unapata, we are operating on debts, pesa ni kidogo, madeni unakopa pande hii ufunike pande hii ndio uweze kusurvive, sababu sisi wengine ni wazazi, tunalea, tunasomesha, unajikuta ile pesa kidogo uko nayo ukijaribu kuigawanya kwa mahitaji ambazo unataka kufanya haitoshi kabisa. Unafunika vitu zingine haziwezi kufanyika ndio uweze kufanya ile mambo iko na emergency ama ile unapatia priority zingine, zingine ziweze kubakia. Kwa hivyo kabisa hela hamna, kazi si mzuri, economy si mzuri kabisa.
Ukiangalia ukilinganisha maisha sasa, tuseme kwamba mwaka huu 2025 ulinganisha mwaka jana 2023, 24, hali vipi unafikiria tunazidi, mambo yanazidi kuharibika au pengine yanakuwa angalau kidogo?
Ai, mambo yanazidi kuharibika. Hatuwezi sema kwamba tumefika pahali tofauti kulingana na mwaka jana ama 2023. Mambo yanazidi kuharibika kabisa. Tuseme tu kutoka mwaka wa 2020, 2017, 2018 hapo 2019 mambo yalikuwa mazuri kidogo, hata kama kulikuwa na COVID things were a bit better, lakini mwaka jana, mwaka 2023 na vile tumeingia Januari ya 2025, hatuwezi sema kwamba tuko na hopes sababu mambo haijabadilika hata kidogo. Tuwezi sema kwamba tuko na hopes ya kwamba mambo yatakuwa mazuri ama kunaenda kukua kuzuri kabisa, mambo si mazuri.
Lipi lifanywe kwa sasa kuhakikisha kwamba pengine uchumi umeboreshwa au angalau imekuwa afadhali? Lipi lifanywe?
Ni mimi kama mfanyabiashara na ningeomba kwamba kama sisi tunafanya kazi na vitu mingi tunatoa nje, unakuta kodi ya vitu kuleta mzigo huku imewekwa kodi iko juu, kuleta mzigo inakuwa ngumu. Ni kama unaona inabidi ufanye na local investors wale wako huku, uchukue mzigo kwao, unapata ile profit margin si mzuri. Kama kungekuwa na circulation ya pesa tuweze kuchukua mzigo kwa ile rate ambayo iko ni affordable kwa mfanyabiashara wa kawaida, itakuwa mzuri na mambo itakuwa mzuri.
Asante. Patrick, njoo tu hapa tu kwa dakika moja, pengine tuambie wewe kama mkazi wa hapa Nakuru, hali vipi ya uchumi?
Majina yangu ni Patrick Kinywa. Mimi ni mkazi na mfanyabiashara mji huu wetu wa Nakuru. Kwa kweli uchumi kwa sasa umezorota. Hata ukiwa unapiga tu ziara kwenye huu mji, kwa kweli unaona kwamba wanaofanya biashara wanateseka bila ability ya kuaccess credit. Watu wanaumia kweli, na ukizingatia miaka iliyopita uwezo ambao mtu alikuwa nao, ile purchasing power kwa kimombo, imeenda ikirudi chini. Unakuta kwamba ile shopping ungeweza kununua na 10,000, sasa hivi unanunua shopping worth 6,000. So the economy is not working, na wale ambao tuliowachagua pia wanatuambia kwamba uchumi unazidi kuimarika. So tunauliza inaimarika wapi? Na ukienda kila mahali watu wanalia, kila mahali watu wana complain kwamba uchumi haiko salama.
Haya basi, mlivyomsikia hawa wawili hawa wakizungumza nasi wakituambia kwa wale wanasiasa hawa wale walio afisini wanasema kwamba uchumi uko sawa, uchumi unaimarika, lakini kwa Kenya idadi kubwa inasema kwamba hawaoni ni wapi inapoimarika. Ni swala ambalo tu pengine taarifa tutakuwa tukifanya kuangalia wakazi hawa Kenya kwa jumla, uchumi unazidi kwenda vipi. Mimi ni Evans Asiba, kazi kwako Mashirima.
Sana Evans Asiba hapo kutoka kaunti ya Nakuru. Tuliweza kumsikiza pia Enoch Musui akiwa na wananchi kutoka kaunti ya Machakos pamoja na Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa. Nadhani mmewasikiza wananchi hao wote, na kuna jumbe hapa, mtu anasema hali ya maisha ni ngumu, nimefunga ka hoteli kadogo mahali nilikuwa napika unga kilo 1 nauza siku 2. Jambo la kushangaza, license naambiwa ya hoteli ni 7,600, rent sijalipa, stima, maji na fees ya watoto. Maisha huku ni magumu zaidi. Lilian kutoka kaunti ya Kilifi anasema kusema ukweli, uchumi umepanda sana. Mimi kama mfanyabiashara naomba serikali ipunguze ushuru kwa mikopo ya bank, iko juu sana, hata ni hasara tu. Na nadhani hili swala la ushuru, si ushuru lakini riba, manake ukiangalia hizi ratings za kimataifa zinaonyesha kuwa Kenya inaweza kulipa madeni yake, kwamba wawekezaji wanaweza kuja wakawekeza, lakini Wakenya humu nchini haswa wafanyabiashara wanashindwa kupata mkopo. Kwa nini, Davis? Afu nitakuja kwake Zafara.
Hilo swali muhimu sana na lilikuwa laniwasha, nataka ku highlight. Kenya huku informal sector imeemploy almost 80% ya wale watu wote wanasema wanafanya kazi wako kwa informal sector. Sasa hii informal sector ni gani? Ni ma SME hizi ndogo ndogo, kampuni ndogo ndogo, nini na nini, zile zapata tenda ndogo ndogo hapa na pale. Sasa kuna hili donda la pending bills almost 600 billion, county hazijalipa, makampuni ndogo ndogo, hata national government, maparastatal ziko hapo kama pending bills. Hizi ni pesa ambazo ndugu zetu na dada zetu wenye biashara ndogo ndogo wanazingoja.
Sasa kama we ni benki na unakopesha biashara ndogo ndogo, uko kwa shida, kwa sababu sasa ukiangalia ile taarifa za Central Bank yasema zile loan mbaya zile wanaita Kiingereza NPL iko at 16%. Hiyo yamaanisha mimi niruhusu tu tufanye hesabu kidogo. Ikiwa nimekopesha mtu shilingi 100, statistically kuna chance ya mimi kupoteza
Hiyo shilingi 100.
16.
Aha, shilingi 16 huenda zikapotea.
Ehe. Kwa hivyo nikipeana 100 nje, ile ambayo yafaa kurudi ni 84. Sasa ikiwa mimi ni mfanyabiashara katika benki, siwezi kopesha pesa katika kiwango cha less than 16%. In fact, kama nataka kupata faida ya 10%, kisha kuna chance ya kwamba nitapoteza ya 16%, so unaona tunafika pale loan ziko around 20 something percent. Sasa na hiyo ndio ile paradox iko kwamba macroeconomically mambo iko mazuri, hata zile treasury bills na treasury bonds ukiangalia vile zimeshuka kutoka 2023 zilikuwa almost 11%, zile za long term zilikuwa almost 15%. Sasa zimeshuka zimefika 9%. Kwa hivyo serikali ina raha, inaweza kukopa pesa katika rate kidogo. Sasa maswali ile imekuwa kwa mtandao, tunauliza treasury bills zinashuka, lakini kwa nini loan interest haishuki? Na ni kwa sababu wale watu wa benki wako na hiyo risk ya kwamba 16% loss probability iko, na hiyo lazima iwekwe katika bei ya loan.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa tutaona afueni katika mifuko ya watu, pesa ziweze kurudi, kwanza serikali lazima ifanye bidii hii mambo ya pending bills yaishe. Unaona? La pili, lazima tujaribu tuone ya kwamba ikiwa watu wanakatwa pesa, nimesema ni SHA, ni affordable housing, ni nini, zile
Huduma.
services, huduma za serikali zifanyike. Na ndio hapo tunarudi katika utekelezaji wa sera za serikali kwamba umekata mtu 2.75 ya mshahara wake. Je, wajua hiyo ukikalculate hiyo 2.75 iko juu. Sasa ile premium watu wanalipa SHA ni juu hata kushinda zile private cover za medical. Kwa hivyo mimi nataka nikilipa hii 2.75 niweze kwenda Kenyatta na nitibiwe. Nikilipa hii 2.7.5 hizi ma WhatsApp group za kuchangia watu waende hospitali ziishe. Nikilipa hii affordable housing nitoke katika rental property niweze kwenda katika hizi affordable housing. Kwa hivyo utekelezwaji wa hizi sera za serikali, hapo ndio lazima serikali iangalie na iangalie sana. Kwa sababu ikiwa macroeconomy iko mzuri na micro haiko, basi vile kwa Wakenya tunasema ground vitu ni tofauti.
Zafara, wale wanawake ambao unatangamana nao, wananchi wa kawaida, wanasema ni nini haswa ambacho kinafaa kifanyike ili maisha yao yawe na afueni, yawe rahisi?
Wanawake kwa hivi sasa, tuseme kwa mfano, most of industries in Kenya zingine zime shut down, big hotels, wengi wao walifutwa kazi. Yeah. Sasa unapata hata tunapoongea saizi wengi wao wamesongwa na mawazo. Yeah. That's why you are seeing other people, haswa wanawake wamejaa street. Yeah, hawana la kufanya. Uko na watoto watano, utaenda wapi? Wamegeuka ndio jamu yenye ya kuombaomba. Yes. Utapata mama alitoka kwa nyumba na watoto watano, ako nao street, analala hapo, umechokesha magari magari. Hili jambo serikali inafaa ikae. Nafikiria kuna mtengo wenye umetegewa wasiojiweza. Hizo pesa zinaenda wapi? Ndi hali ni picha mbaya kwa nchi. Mgeni ametoka nje, watu wamejaza kwa gari lake, nisaidie, nisaidie. And yet we have a government. Next, the money is not circulating in our country because of corruption. Yeah. I want to talk about the county first. Yeah. When you go to the county, pesa yenye inaingia Nairobi ni mingi sana.
Unaona? Hizo pesa zinarudi, inafaa tuwekewe hizi pesa zilipatikana hivi, zilienda kwa mradi fulani na ikafanya zenye zimebaki ndio hizi. Hivyo ndio wananchi wanataka. You can just being taxing a citizen. Yeah. Ajui hizi pesa zinafanya nini kila mara. Ukienda kwa kaunti yetu na msii Governor Sakaja angalie wanawake wenye wako ama watu wenye wamejaa. Utapata mtoto ako shule, hayuko shule, ako pale anauza sweets. Inaonyesha nini? Juu ya economy. Naona wazazi wameshindwa. Sasa wazazi wameomba serikali at least wapunguze. Mfano utapata msichana aliandikwa kazi ya nyumba, she was being paid 20,000 and wametoa 6,000. Yeah, ako na watoto wanne. Hii nyumba mtoto huyu anataka umpeleke shule, waende shule, rent, kukula. Hawawezi kujimudu kwa maisha yao.
Naam.
Yeah.
Naam. Hebu sasa tuwasikize wananchi kutoka kaunti za Samburu na Bomet wanasemaje kuhusiana na hali ya uchumi humu nchini.
Tabu, kwa nini tuandikie mate ilhali tuna wino? Wenyewe wanasema kwamba uchumi ni wa kubana, wananchi wakishindwa kumudu gharama maisha, hata kumudu mlo wa siku angalau kwa sababu ya familia kuipa posho. Na tunao wafanyabiashara na wakazi wa mji wa Maralal katika gatuzi la Samburu kuliweka swala hili sawa kwenye mizani. Hali iko vipi? Hali ni namna gani kwao? Je, wana kibaba cha siku cha kupeleka nyumbani mwisho wa siku? Tunasema nao kama mfanyabiashara utajifahamisha nao. Hivi hali ya uchumi iko namna gani? Inabana zaidi ama uchumi ni wa kuridhia?
Naam, kwa majina anaitwa Maina Stima, jina ya biashara. Na kusema ukweli, kwa wakati huu biashara imekuwa ngumu sana. Tumekuwa na wakati mgumu, na hata ukiangalia sehemu hizi utaona hata mabiashara mingi saizi watu wengi wamefunga. Unafungua asubuhi, unakaa mpaka jioni, unaona huna wateja wale wa kawaida. Wale watu ambao tunategemea hasa watu wa kujenga, saizi hakuna nyumba mpya ambayo utaona pricing. Na haya mambo hauhitaji kuambiwa, unaona kwa macho. Na mimi sijui kwa nini watu wanakaa kutetea serikali kusema ama serikali inajitetea kusema imefanya.
Wengi wamelalama kwamba matozo zaidi ya ushuru yameathiri biashara. Je, ni kweli hali hii imeathiri biashara na uchumi?
Kabisa. Unaona yule mfanyikazi ama yule mtu ambaye analipwa, kama payslip yake imeingiwa ndani, imetolewa ile mpango alikuwa nayo na labda alikuwa na loan, ile mshahara iko ndani tena imetozwa ushuru, imeingiwa ndani, si unaona watu watarudi nyuma.
Hebu zungumzia ushuru ambao mnatozwa ninyi kama wafanyabiashara, kwa mfano wewe.
Sisi tunalipa VAT na kwa sasa nafikiri hapo kitambo kidogo tulikuwa tunalipa ile ilikuwa inaitwa ile nini ya kufanya kwa mwezi, ile ulikuwa unajifanyia hesabu. Saa hizi KRA inakuja kwako, unahakikisha uko na mashini ya ETR, so hiyo imetufinya zaidi. Na sasa hata wale suppliers wetu unaona wanakuwa na wakati mgumu hata hawa.
Binafsi mwathirika vipi na uchumi?
Mambo ni mengi zaidi. Saa hizi kila mtu ukiangalia hapa Maralal hapa hivi, kila mtu analia. Mboga ndio hiyo. Mafuta tunasema itapunguzwa ama nini? Unaona? Na bado watu ile ahadi yake hajatimiza hata kidogo.
Kwa majina naitwa Margaret Tianda Laratia au la Sadara. Mimi ile kitu nasema mambo ya uchumi imekuwa mbaya sana. Kwa sababu saa hii hata ukiwa na shilingi 1000 hakuna kitu unaweza nunua. Lakini kama zamani unaweza nunua kitu. Mimi nilikuwa naenda Tanzania, Uganda nalete vitu nauza, angalau tupate chakula au mahitaji zingine. Siku hizi siendi kwa sababu gharama imepanda, nauli naye iko juu. Ukienda kuleta hiyo vitu ni kama tu unafanya kazi ya bure. Haitusaidii. Naomba tu kwa president wetu Ruto atusaidie. Vitu zingine ashukishe kama chakula, mafuta ikishuka tutaweza fanya kazi na mtu anaweza kujisaidia.
Tabu, hali ndiyo ilivyo ama ndizo kauli zinazoibuliwa na wakazi wa gatuzi la Samburu kuhusiana na hali ya uchumi ambayo wanasema kwamba ni uchumi ambao umewabana Na kuwashinikiza baadhi yao hata kushindwa kumudu gharama ya maisha kwa familia zao, hata kuwapa kile kibaba cha siku. Na kikubwa wanachotaka ni kwamba serikali kutafakari upya jinsi gani wataimarisha uchumi ili kumwondolea dhiki Mkenya mlipa kodi ambaye anaendelea kutabika kila kuchao na kushindwa kumudu gharama ya maisha.
Naam, niko hapa na baadhi tu ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wako tayari kabisa kuchangia kwenye mada ya leo. Tunafahamu kwamba moja kati ya ahadi za serikali ya Kenya Kwanza wakati ule wa kampeni kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 ni kuimarisha uchumi, na miaka miwili baada, hali ikoje kufikia sasa? Ningependa nisikie kutoka Wakenya hao wenyewe. Songa hapa mbele kidogo, anza na jina, niambie unaitwa nani na kufikia sasa miaka miwili baadaye uchumi ukoje?
Sasa kwa majina mimi naitwa Bernard Cheruiyot. Mimi ni fundi wa viatu. Sasa tukiongea juu ya uchumi, uchumi haijaimarika vile tulikuwa tunatarajia. Kama mimi natumia rangi ya viatu. Sasa rangi yenye nilikuwa napata na shilingi 250, saa hii ukienda supermarket ni 420. Glue yenye nilikuwa napata lita 5 na 1500, saa hii ukienda mahali wanauza 2100. Mahali ya pikipiki yenye nilikuwa naenda na 50 huwa wanaitisha 80. Hiyo ni dhihirisho kwamba uchumi wa Kenya haijaimarika. Sasa ukiona sukari saa hii, juzi tulinunua 110, lakini saa hii ukienda kwa duka unapata sukari na 150 per kilo, kumaanisha uchumi bado iko mbele. Mambo ya mafuta haijateremshwa, na tulikuwa na imani na rais, alisema uchumi itarudi chini. Mambo ya unga si mbaya sana, lakini ukiona vitu zingine hasa za ujenzi, mabati bei yake iko juu, chuma bei yake, simiti. Sasa tunaomba rais, kama kuna mahali una subsidize hiyo, fanya mpango juu tunateseka hapa chini kama hustlers. Rais, tunakuomba ila hati ulituahidi, fanya hiyo mambo. Asante.
Asante. Tusikie kutoka mwingine. Songa hapa, sima nitakushikia. Anza na jina na uniambie maoni yako ni nini kuhusiana na hali ya uchumi kufikia sasa.
Hali ya uchumi. Kwa majina naitwa Carlos Anthony Kibron. Sijafurahia hali ya maisha tangu rais alivyochukua usukani mpaka wa leo. Hasa pande ya barabara za tunafanya kuanzia Jebole kuelekea pande za Jebunya, hatujafurahia, njia ni mbaya. Tunavumilia tu kama watu wa boda. Lakini mpaka kwa sasa, hasa tukienda pande za mabidhaa za bodaboda kama oil, magharama ilipanda juu. Kununua oil saa hii tulinunua kitambo ikianzia bei ya shilingi 450, lakini ilipanda saa hii tunanunua na 600. Hatujafurahia kila kitu, gharama ya boda kubadilisha ma spare part, magurudumu, hatujafurahia. Ni kitu imetuhusunisha, iko ngumu sana. Asi sitaki kuendelea mengi zaidi hapo na malizia hapo. Asante.
Asante. Kufikia hapo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi wa kaunti hii ya Bomet ambao wanasema kwamba hali ya uchumi si shwari kabisa kulingana na ahadi ambazo ziliahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza wakati ule wa kampeni kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022. Wanasema kwamba kuna haja ya serikali kufanya mengi zaidi kuimarisha hali ya uchumi. Kufikia hapo sina la ziada na kurejesha studioni.
Naam, shukran. Hapo ni Aaron kutoka Bomet na naona baadhi ya jumbe hapa. Kuna Alice kutoka Machakos anasema gharama ya maisha imekuwa ngumu kwa Wakenya, pia biashara imerudi chini kabisa tena sana. Kuna mmoja hapa anasema Mungu aturehemu, uchumi ni mbaya sana. Jana nimenunua kilo 2 za pishori. Ametaja kampuni ambayo ime package hiyo pishori, anasema kwa shilingi 650. Hii nikikula nakula tu siku moja ama mbili na imeisha. Ni Steven Kariuki kutoka Kamulu Ruai. Koech Ronald kutoka Kabarnet anasema Wakenya wawe na subira, uchumi utaimarika, pia waweke bidii. Mwingine hapa anasema maisha yamebadilika sana kwa upande wa gharama, hatuongei, tumeamua kulala njaa kama itaendelea hivyo. Mtazamaji, tunapumzika tena kidogo, tunarejea hivi punde.